Tunduma nimefika pale mara moja, nilikuwa naongea na Wazambia.
Ndio.
Ya, kuna baridi maana hata ule usiku yale maji ya kuoga mpaka yachemshwe
Ndio. Kiuhalisia huwezi kuoga bila nini, bila maji ya moto huwezi.
maji ya moto.
Tofauti na hapo huwa umezoea
Hata hivyo baridi kali sana.
sana.
Tunduma. Na umeingia saa ngapi kutoka Tunduma? Au kuja jana? Kwa sababu haiwezekani ukaingia leo. Maana Mbeya tu unafika usiku.
Niliingia jana.
Unaingia jana, sawa.
Eh,
Kumbuka parefu sana.
sana.
Ile barabara umeipanua, zamani ilikuwa nyembamba sana.
Nafikiri kazi ya baba.
Ah, kazi ya baba alipa.
Bila shaka. Eh,
Ah,
eh.
Tunduma. Kwa vyakula vingi vinatoka Zambia ndio vinaingia huku.
Nafaka ambazo za kibiashara kama soya, karanga zenye nyekundu kubwa, mahindi mengi kule ndo tunayapata.
Nafaka za kibia. Mm. Mm. Mm-hmm.
Mm.
Na sukari pale ni shilingi ngapi kilo nini Zambia kuikija huku?
Inategemeana na kwacha. Kama pesa yao itakuwa juu, ina maana itapanda, lakini maximum 2800 mwisho.
Kwa
Yaani hapo ndo bei kubwa 2800.
mwisho
Hiyo ni kwa kilo.
kwa kilo.
Eh,
Mm-hmm. Kwacha.
lakini ikishuka zaidi hadi 2000 kamili 1800 mwisho.
Ah, sukari ikishuka.
Eh,
Mm-hmm. Na sukari ya Tanzania inakuwa shilingi ngapi?
kwa Tanzania kule nisiwe muongo ni chache sana, labda kwenye masupermarket, kwa wale wanaoingia supermarket, lakini haya maduka ya kawaida nyingi ni Malawi na Zambia.
Mm. Aha. Supermarket. Mm. Malawi na Zambia. Kwa wafanyabiashara wanakwenda Malawi, Zambia ndio wanaleta kuuza.
Ndiyo. Eh, eh, na
Ina maana kule kwao itakuwa chini zaidi, kwa sababu kama anauza hiyo 2000.
sahihi.
Habari kwema. Ah, uzima, ongea, kuna habari gani? Mhm. Nivumilie kwanza na kazi nafanya, nipe kama dakika 10 hivi. Mhm.
Ndiyo.
Ina maana kule sukari itakuwa chini, kwa hiyo ina maana mtu aende anunue aje auze huku na apate faida, na huyo anayerangua naye vile vile, ina maana
Lazima nini kwa sababu ya mafuta, usafirishaji,
usafiri itakuwa chini.
Na kiuhalisia ni kwamba wengi hawana mitaji, wanapita njia za panya. Kwa hiyo akipona lazima auze bei ya sokoni na akipigwa, kama unavyojua mzigo lazima uchukuliwe.
Ah, okay. Mm. Wachukue.
Kesi ya hujumu uchumi si unaijua kaka mkubwa.
Mm. Okay. Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
O positive.
Ndiyo.
Mm. Leo ni siku ya ngapi tukiweza kutumia dawa?
Mwezi mmoja na siku 3. Leo tarehe kumi na ngapi?
11.
8, I mean siku 3.
Ehe, dawa ulikuwa unatumiaje?
Saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1
Mm. Mhm.
ya vuguvugu au ya baridi.
Mm.
Nisiwe mwongo, mwanzoni kabla sijafuatilia maelekezo kwenye simu, niliambiwa kunywa maji asubuhi ya lita 1 basi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa kufuatilia fuatilia kwenye simu maelekezo vile ukiwapima watu ukiwaelekeza ukasema mazuri ya moto ya vuguvugu.
Mm.
Basi nikawa natumia hayo, lakini pia ikifika saa 1 unatumia chami.
Mm. Hala, nzuri, habari yako? Ya, salama tu. Ya, nzuri. Mm.
Lakini ungenivumilia kama dakika 10 hivi ingekuwa vizuri zaidi. Dakika 10. 4A9 unakunywa saa ngapi?
Naam,
4A9 unakunywa saa ngapi?
saa 2 asubuhi na saa 2 ya jioni.
Saa 2 ya jioni.
Ndio.
Moto wake unakuwa kiasi gani?
Moto ukiipua tu unachanganya na uji unakunywa.
Unakunywa.
Ndio.
Na 4A5
45 saa 3, saa 9 ya mchana.
na unakunywa kiasi gani?
Kuna kikombe fulani hivi ninacho pale cha udongo, ni nusu na kidogo. Ndio.
Kwa ukisia hivi labda itakuwa kiwango gani?
Kama ni nusu kilo. Ni nusu lita, no, nusu lita.
Nusu kilo tena? Sita mbona nyingi sana.
Ndo ninayokunywa.
Na kijiko cha dawa unaweka kijiko cha namna gani?
Hakuniambia kwenye kijiko. Alisema kwenye mfuniko wa ile chupa ya dawa.
4A5 unauliza.
45 kwenye kijiko kikubwa cha chakula.
Chakula.
Ndio.
Okay. Tunduma unarudi lini?
Nikipata tiba ikikamilika, lakini lengo langu nimalize mwezi kama dawa inavyoniambia.
Ah, umalize mwezi. Umalizie hapa hapa Dar es Salaam.
Nimalize hapa hapa ili niwe rahisi.
Ndio rahisi.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Hapa umefikia wapi?
Nyumbani kwa baba na mama Kigamboni.
Ni wapi? Ah, Kigamboni.
Ndio.
Ah, huku Tunduma huko kiutafutaji tu.
Ndio.
Aha. Tunduma. Tatizo hili ulipata mwaka gani?
Kwa mara ya kwanza nilienda hospitali 2021 mwezi wa 10.
Sababu iliyokufanya uende hospitali?
Nilikuwa mjamzito.
Ah, okay.
Ndio.
Ukiwa mjamzito lazima muende mcheki.
Ndio, lakini nyuma nilikuwa na tabia ya kwenda mara kwa mara. Lakini yule dokta aliniambia, unataka uambiwe una magonjwa ndo uache kuja? Usicheke kaka. Maana akiniambia rudi tarehe 3, nilikuwa narudi kweli tarehe 3. Sasa mwisho wa siku akaniambia, unataka uambiwe tayari ndo uache kuja? Ah, basi tangu pale nisiwe mwongo, sikuwahi kukanyaga tena. Basi kwa mara ya pili ndo hiyo nilivyoenda 2021 mwezi wa 10.
Samahani kwanza, una huyo uliozaa naye mnaishi nyumba moja kidogo, kila mtu yuko kivyake?
Tuko separate.
Kwa nini sasa?
Ishu kubwa ni
Ah, yaani hii mistari ndio imewasambaratisha.
hiyo ndo kubwa kabisa.
Lakini kabla mjaanza mahusiano mlipima?
Kabla tujaanza mahusiano ndio tulipima.
Kwa nini sasa mnaachana baada ya kupata alama hizi?
Sijui nisemeje, lakini katika uhalisia kabisa
Au inaonekana wewe hukutulia labda.
labda naweza kusema, lakini sijui kwa sababu nilivyopimwa na hapa, Mungu wangu, leo watu wameenda kuswali, mimi sijaenda. Sikuwahi kuwa nje na yule baba. Lakini kuna dada mmoja mimi nilimsaidia, alinifuata akaniambia habari ya kuwa msaidizi wake kule hospitalini. Nikaenda nikamsaidia kuwa msaidizi wake, akachukua namba. Sasa yule dada alivyoenda pale, mamake huwa anafanya usafi pale hospitalini. Hakutoa details zake yeye kama yeye. Kwa kuwa mimi ni msaada, akaandika jina la mgonjwa ni mimi, muhusika ni mimi, kaka mkubwa. Mwisho wa siku Ilipigwa simu, mimi sina hili wala lile. Tangu ameanza kuhudumia yule dawa, yule dada alianza kumpata matatizo na akaniomba mimi mshauri, ilikuwa 2018 tena kwenye simu nilikuwa nyumbani.
Mm. Rafiki yako lakini.
Eh, ni rafiki yangu. Nikampa namba basi. Kwa hiyo tukawa tumeishi hivyo. Sikuwahi kupigiwa simu kuhusiana na kule hospitalini. Kwa hiyo kwa kifupi sikutaka kujua nini kinaendelea kule. Mwisho wa siku simu yangu kumbe imehakiwa na yule baba. Wakati anapiga simu na yule baba, nisiwe muongo kaka, tulikuwa tuna mgogoro. Mwenzangu ni Mburundi. Alikuwa ameenda Sumbawanga, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, Sumbawanga alikuwa na mwanamke. Huko Sumbawanga alivyokuwa na mwanamke, yule mwanamke alikuwa ni wa kujiuza. Sasa siku moja tunakula, simu ilipigwa, lakini nilivyombana zaidi kumuuliza akanielekeza ilivyo. Kwa hiyo mara kwa mara nikiona ile na nyuma ana historia, kuna mwanamke alishaikuwa naye akazaa naye watoto sita, lakini yule mwanamke ni mgonjwa, wakaachana 2010. Kwa hiyo nikawa nimeweka vile vitu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikawa namwambia, lakini kumbuka nyuma nini kimetokea, kwa hiyo angalia hapa, tusije tukarudi huku tulikotoka huko kukimbia mwenzangu. Lakini kwa kifupi nirudi kwenye mstari, mwisho wa siku ile simu ilipigwa ikiwa simu yangu imehakiwa sasa hivyo, akapokea mwenzangu, akaelekezwa kwamba jina la fulani unamfahamu, akasema ndio, ni mgonjwa. Kwanza yule baba alivyokuja akaniambia jioni saa 2, nimefungua geti kaingia, akaniambia kwema, nikamwambia kwema. Akashusha vipimo mezani viwili, akasema nimepewa hospitali, mimi nimepima afya yangu nzima. Sicheki.
Sicheki kwa furaha, nacheka kwa namna gani ukosefu wa umakini unavyoharibu ndoa au mahusiano, ndio kinachonichekesha. Ehe.
Nikamwambia sawa. Akasema na kule hospitalini wameniambia kwamba wewe unatumia dawa. Nikasema una uhakika? Akasema ndio. Una uhakika? Nikasema ndio. Sasa kwa bahati nzuri kwa upande wangu, mbaya kwa upande wake. Alikuja na vipimo viwili lakini vyote vimeshatumika, I mean viko wazi ananiletea nione. Nikawaza nyuma, malumbano ya yule baba, mara nyingi nakuta simu za wanawake. Pale pale kaka mkubwa, nilichokifanya nilimwambia tu twende hospitalini. Akanambia mimi hospitali siendi kwa sababu majibu yangu hayapo. Nikamwambia hapana, twende hospitalini. Kwa bahati mbaya ama nzuri, nilikuwa ni mjamzito. Nikamwambia kwa kuwa mimi kliniki sijaenda, naomba twende tena mimi na wewe. Akasema mimi siendi. Nikamwambia basi sawa, tufanyaje? Siwashi gari mimi kwenda. Tulivutana sana. Mimi mafuta sijui yameenda, nikamwambia basi 20,000 hapa, naomba washa gari twende. Siendi. Nikamwambia basi naendesha twende, akagoma. Nilichokifanya Msigwa, nilienda mimi kama mimi hospitalini. Mwisho wa siku nikapata majibu. Nafanyaje? Nilikaa peke yangu kaka mkubwa, sijamwambia mtu yoyote.
Hello. Nivumilie basi, nina kazi kidogo, nivumilie kwanza kama dakika 20 hivi.
Sikumwambia mtu yoyote Msigwa. Nikasema nitamwambia nani? Nini hichi? Yaani kwa kifupi nilikaa sielewi. Nikamchukua mwanangu mmoja nilikuwa naye pale ambaye ni wa 2021, nikarudia kumpima mzima. Sasa hii shida nimeikuta wapi? Niliwaza. Sasa nikarudi kwa huyu baba nyumbani, ugomvi sasa umepamba moto. Yeye kashatoka kapata chumba, kahamia pale, na mimi kwenye hii nyumba tuliyopanga kaniacha. Akaniambia sipo tayari kuishi na wewe mpaka nitakapojihakikishia kwa mara nyingine tena juu ya afya yako.
Nataka nikupime. Kwa hiyo hiyo kaa ndo kigezo chake, nataka nikupime. Lakini siku moja nikatoka na vipimo, nikamwambia vipimo hivi hapa tupime, naye akafanya hivi.
Mm. Akakwepa.
Sasa kwa kifupi, mpaka leo Kamsigwa sina jibu kamili, lakini kila nikimwambia tupime anasema nataka ninunue vipimo nikupime mimi mwenyewe, twende hospitalini sitaki.
Mm.
Namwambia basi tuweke mafuta kwenye gari yako, twende popote unapotaka wewe, twende hospitali. Anasema a a, hospitali kuna nini ikiwa vipimo na mimi najua vinakouzwa. Kwa hiyo tunavutana hapo, lakini kutoka hapo mpaka leo nimepasuliwa, mpaka leo sipo na yule baba.
Mgongano. Mm. Mm.
Kwa kifupi ni kama mwaka sasa,
Mm.
na mwezi.
Mwaka na mwezi.
Ndio,
Mhm.
ndio,
Grupu lako la damu ulisema nini vile?
O positive.
No positive.
Ndio.
Okay.